Familia ya George Makowe katika eneo la Malakisi imekumbwa na hofu baada ya mwanao mwanafunzi wa kidato cha pili kupotea kwa njia tatanishi. Mwanahabari wetu Wallace Wanjala na maelezo zaidi.
Niko na wasiwasi, silali.
Ndiyo hofu inayogubika familia ya George Makowe eneo la Malakisi, kaunti ya Bungoma, kufuatia kutoweka kwa ghafla kwa mwanao mwenye umri wa miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya Bishop wa Bukala eneo la Malakisi.
Ni kung'ang'ana naye. Kilimo yangu ndiye nafanya, mimi napepa mahindi yote napeleka shule, mtoto asome. Hata saa hii kwa nyumba nina njaa, na mtu anachukua mtoto yangu ati anaenda naye. Sasa tafadhali nimeomba anirudishie huyo mtoto.
Yadaiwa kuwa mwanafunzi huyo kwa jina Cleophas Kitui Simiyu alitoweka siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi uliopita, ambapo ni takriban na muda wa majuma mawili hajulikani alipo.
Kutoka area ya Kabaswana Malakisi. Mtoto alipotea tarehe 26 mwezi wa 4 kwa Ijumaa jioni. Tumejaribu kutafuta mtoto hatujapata. Ule mtu wowote ule ambaye amemuona, tafadhali anisaidie huyo mtoto, anasoma. Anasoma hapa Bukala Malakisi.
Juhudi za wazazi kumsaka hazijafua dafu, hofu ikizidi kuwakumba, ikizingatiwa kwamba taifa linakumbwa na athari ya mafuriko.
Mtoto alitoweka siku ya Ijumaa jioni tu. Tukafikiria ako tu around. Tukakaa, ikapambazuka kesho asubuhi tukumuona. Tukaanza kuulizia ulizia, hatukumupata. Tukapelekako ripoti kwa mkasa, akasema ati tuliwaona akipita hapa. Lakini sisi tumeangalia mtoto, mzee akaenda mpaka polisi, akapika ripoti, akamwambia sijui alete picha sijui nini. Tumeenda kwa chifu. Sasa tumeshindwa huyu mtoto tutapata wapi? Na vile mafuriko iko hivi hatujui ako wapi.
Kwa sasa maafisa wa usalama wanaendeleza uchunguzi wa kubaini alipo, wito ukitolewa kwa umma kwa yeyote aliye na habari kumuhusu mwanafunzi huyo kutoa ripoti katika kituo cha polisi.
Jua kwamba mkono wa sheria utachukua mkondo wake. Kwa vile Musa alileta ripoti kwa mkasa, akapeleka kwa assistant chief, akapeleka kwa ofisi ya chief hadi police station ya Malakisi, ambapo wamejaribu kutafuta mtoto haonekani. Na ninajua saa hii kuna mtu, wale watu wenye wako na kazi na wanatafuta watu wa vibarua wa pesa kidogo. Sasa wanachukua advantage ya kuchukua watoto wadogo watu waende wafanyie kazi. Naomba sana kama kuna mwenye amechukua huyo mtoto amempeleka ati amfanyie kazi, tafadhali amrudishe mara moja, ama mkono wa sheria itafanya kazi kwake.
Wallace Wanjala, Dira ya Tandao.